Itaneni wakuu, Bello amechafua hali ya hewa huku. Vijana wa sasa wanamsema, unasema kwamba mtu unakuta unamheshimu vizuri, kumbe ana tabia za pididi. Natania. Wengi tunamfahamu kama Bello ambaye ni mtu mashuhuri kutokea huko nchini Equatorial Guinea aliyezaliwa mwaka 1970 Machi 15 huko Malabo, ambako aliweza kujipatia elimu yake ya uchumi na fedha na kupata digrii kutoka chuo kikuu cha Malabo. Jina alilopewa na wazazi wake ni Baltasar Ebang Engonga. Kwa sasa ana umri wa miaka 54 huku akiwa ni kiongozi na cheo chake ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha, yani ANIF. Ile kauli inayosema kwamba ni chokozi ni kuonyesha upande wangu wa pili, ni kama Baltasar ameamua kutuonyesha yale ya gizani tusiyoyafahamu kuhusu yeye, ama niseme ameamua kuutimiza ule msemo unaosema malipo ni hapa hapa duniani. Au naweza kusema pia ameamua kutimiza ule msemo unaosema kwamba hakuna siri chini ya jua, kwani amechafua hali ya hewa huko kwenye mitandao. Unaweza ukajiuliza Baltasar amechafua vipi hali ya hewa, lakini ni kwamba hivi video zaidi ya 300 zikimuonyesha Baltasar akiwa faragha na wanawake tofauti tofauti, huku wengi wao wakiwa ni wake wa watu mashuhuri katika nchi yake hiyo ya Equatorial Guinea. Unaweza ukajiuliza imekuwaje mpaka zikapatikana video hizo, lakini inadaiwa kuwa Ebang alishitukiwa na wafanyakazi wenzake kwamba anahusika na masuala ya rushwa, hivyo akaamua kumwekea mtego, na aliponasa kwenye mtego huo kama panya, basi maafisa wa taasisi hiyo walienda nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya msako, na ndiko wakakutana na ushahidi ambao umeacha wengi midomo wazi na kufanya mitandao ya kijamii imzungumzie yeye tu. Katika uchunguzi huo ndipo maafisa wakafanikiwa kukutana na laptop ambayo bwana Ebang alikuwa akiitumia ikiwa na video nyingi za faragha akionekana na wanawake tofauti tofauti. Bado haijafahamika imekuwaje video hizo zikasambaa mitandaoni, lakini habari za uhakika ni kwamba Baltasar amechafua hali ya hewa. Video hizo ambazo zimeripotiwa kumjumuisha na wanawake tofauti tofauti, watu hao ni kama vile mke wa kaka yake, dada wa rais wa nchi hiyo ya Equatorial Guinea, marafiki 15 wa mdogo wake wa kike, naye mke wa mkuu wa ulinzi wa rais wa nchi hiyo, mke wa mlinzi wake, mke wa mjomba wake ambaye ni mjamzito. Hakuishia hapo, bali alitembea pia na mke wa mdogo wake, mke wa mwanasheria mkuu wa nchi hiyo na baadhi ya wanawake wa mawaziri wa nchi hiyo. Baltasar sio kwamba hana familia, la hasha. Yeye amebarikiwa kupata mke aliyedumu naye kwa zaidi ya miaka 14 ya ndoa, huku akiwa amebarikiwa watoto sita, wakiwemo wa kiume watano pamoja na mmoja wa kike. Hali ya hewa baada ya kuchafuka, imeripotiwa kuwa mke wake alizimia na mpaka sasa hayupo kwenye hali nzuri, na taarifa nyingine zinasema mmoja kati ya wahanga wa video hizo amejiua. Tunafahamu kwamba kesi kama hizi ni lazima utapata neno kutoka kwa msemaji. Basi naye makamu wa rais wa nchi ya Guinea ya Equatorial Teodoro Nguema, katika taarifa yake kwa umma iliyowekwa kwenye mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukifahamika kama Twitter, ambapo alilaani mwenendo usiofaa ndani ya ofisi za serikali. Unaambiwa hivi, mpaka sasa hali bado ni joto kali, huku upepo ukiwa ni kama unazidisha joto hivi, lakini serikali ya nchi hiyo tayari imeshatoa amri kuzuiwa mara moja kuendelea kusambaa kwa video hizo. Itoshe kusema kwamba Baltasar ni kama vile alikuwa akimwambia shetani akae pembeni ili aweze kumfundisha kazi, maana amekinukisha zaidi ya ushuzi wa nyegere. Mimi na wewe hatufahamu ni nini kinakuja kutokea baadaye, lakini stay tuned. Hii ni HOTBIZ Updates ambao unakuwa ukiletewa hapa yale matukio ambayo yamekuwa yamepop kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni The Golden Voice, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuwa mwanafamilia wetu. Till the next time, bye bye.